Ndio mwanzo wa safari ya uongozi wa Jenerali Robert Kibochi baada ya kukabidhiwa mamlaka ya uongozi wa idara ya jeshi na mtangulizi wake mstaafu Jenerali Samson Mwathethe. Wanajeshi waliandaa gwaride na kupiga mzinga 17 huku wakimwashiria kama kiongozi aliyechangia ufanisi katika idara ya jeshi. Mwaka 2019 Rais Uhuru Kenyatta aliongeza muda wa uongozi wa Mwathethe kwa mwaka mmoja zaidi baada ya Baraza la Usalama kukosa kumchagua mrithi wake wakati huo. Jenerali Kibochi ambaye amekuwa akihudumu kama naibu wa idara ya jeshi kutoka mwezi wa Julai mwaka jana ameahidi kufuata nyayo za mtangulizi wake ili kulinda taifa la Kenya na mipaka yake. Aidha, waziri wa ulinzi Balozi Monica Juma alionekana mwenye matumaini na uongozi wa Kibochi akisema kuwa anatarajiwa kuimarisha uwezo wa kikosi cha jeshi nchini. Jijina Magondu, K24 Wikendi.